Tunatamani watu ambao wanaweza wakatufananishia mtaala huu na mitaala ya nchi nyingine. Kwa mbali nilimuona mkurugenzi wa Global Education Link ambao pia ni wadhamini wetu. Yeye hawa hushughulika na wanafunzi ambao wanasoma vyuo vikuu vya nje. Naomba tupate uzoefu hapa. Karibu sana Abduli.
Jina langu naitwa Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link. Sisi tuna deal na vyuo vikuu vya nje ya nchi. Kwanza niweze kutoa pongezi kwa uwasilishaji wa swala la mtaala kutoka kwa katibu wa Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwa kweli mimi kuna vitu ambavyo natamani personally niweze kuvishare. Kwanza, sioni kabisa kama tuna tatizo kubwa la mtaala tulionao. Mimi binafsi sioni. Inawezekana kuna mambo ya kuboresha madogo madogo ambayo ni ya msingi, lakini mtaala tulionao uko sahihi. Kwa nini ninasema haya? Kwa sababu mimi napokea wanafunzi kutoka Tanzania kuanzia level ya sekondari, wanafunzi form 2, form 3, form 4 kusoma nje ya nchi. Napokea wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 wanaokwenda diploma, wengine wanakwenda A level nje ya nchi. Ninapokea wanafunzi wa kidato cha 6 wanaokwenda kujiendeleza na elimu ya juu kwa maana ya degree nje ya nchi. Sasa nikiangalia nini kinapatikana nje ya nchi na changamoto wanafunzi wanaoipata, utaona wanafunzi wanaotoka Tanzania performance yao wanapokutana na wenzao ambao wametokea kwenye mitaala katika nchi tofauti tofauti, wanafunzi wetu wanafanya vizuri sana huko nje. Hii maana yake ile succession ya mtaala maana yake inakwenda vizuri. Obviously tungekutana na wanafunzi ambao wako nje wanaotoka Tanzania hawawezi kabisa kucope na madarasa wanaokutana nayo, ama wanafanya vibaya wanapokutana na mitaala ya nje. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri mgeni rasmi, pamoja pia na viongozi wa juu hapo meza kuu, Watanzania wanaosoma aidha Uingereza, tuna tuzo za wanafunzi za kutosha kutoka katika vyuo vikuu vya Uingereza. Wanafunzi wa Tanzania wana overall performance over there. Sasa ikiwa kama hawakuandaliwa sahihi katika mtaala wetu, how come wanaweza kucompete katika taifa kubwa kama hilo, ama kama ni US ama kama ni Canada? Lakini tuchukulie mfumo wa elimu wa India ambao ni the second largest education system in the world. Wanafunzi wa Tanzania wanafanya wonder katika nchi ya India. Average overall za GPA, wanafunzi wenye GPA za chini unakuta wako katika average ya 7, 7.5 out of 10. Lakini let's compare sasa na wanafunzi wanaotoka katika bara letu la Afrika. Ndugu zangu wa Tanzania, kuna wanafunzi, kwa sababu unapoingia vyuo vikuu vya nje, kabla ya kuingia kuna mtihani wa matriculation ambao before tulikuwa tunaufanya pia hapa. Kule ukiingia ni entrance exam. Na wahakikishia kuna mataifa yaliyoko katika bara la Afrika wanafunzi wao hawaruhusiwi kuendelea moja kwa moja, lazima wafanye preparatory course ya mwaka mmoja ili waweze kucope na mtaala katika nchi hiyo, halafu ndo waendelee. Watanzania mwaka huu kwa nchi ya Ukraine tumeingiza wanafunzi 74 wanaotakiwa kusoma udaktari. Wanafunzi wameenda kwenye entrance exam, mwanafunzi wa mwisho ana alama 74 out of 100, na mwanafunzi zaidi ya 13 wana alama 100 over 100. Huu ni mtaala wa Ukraine. Na nikiongelea Ukraine naongelea ni Europe, kwa sababu ile ni Europe mashariki. Sasa
Hizi ni habari njema hizi, tulikuwa tuzijui.
kwa hiyo mimi ninaomba nishauri wapi ninaona tuna feli. Tunapofeli sio kwenye mtaala, tunafeli soft skill. Sasa soft skill ni swala la umaskini wa nchi. Sisi ni developing country, tunaendelea kukua. Yawezekana tusiweze kugawanya laptop na mifumo ya teknolojia kwa kila Mtanzania kuanzia kwenye level ya basic education. Iko siku tukiishia ama tukifikia hapo, yawezekana tusiwe na hili tatizo sana.
Lakini tunapoingia hivyo vyuo vikuu, unamkuta mwanafunzi katoka Kibaha, mwanafunzi ametoka katika shule na hana knowledge kabisa ya kompyuta. Mpe miezi 3, as long as assignment zake anatakiwa kuzisubmit kwa kutumia mifumo ya kompyuta. Watanzania wana cope, 3 months is enough. Mimi nitoe ushauri kwa TAE. Kwa kweli mtaala wetu labda nikubaliane kuupunguza kidogo ili tupate nafasi ya kutosha ya wanafunzi wapate muda wa ziada kwenye competence base. Lakini mtaala wetu ni mkubwa na unatuzidi. Nimemwona mmoja profesa wa hesabu anaongelea topic zinazofundishwa A level, wakati mwingine zinafundishwa vyuo vikuu. Watanzania wenzangu huko nje wanafunzi tunaogopewa kwa sababu tunafundishwa calculus form 5 na form 6, wenzetu wanaiita industrial mathematics, ni mwaka wa 3 wa chuo kikuu. Tupunguze ili wapate vijana wetu nafasi ya kupumua. Otherwise we show the best. Asante sana.
Asante sana.